Kutokana na umuhimu wa rais katika nchi, kuna taratibu nyingi sana za usalama huhusika ili kumfanya aendelee na majukumu yake, na usalama huo hauishii tu katika kumlinda na mashambulizi kutoka kwa maadui, lakini pia hata usalama wa vyakula na vyakula. Kadri siku zinavyozidi kwenda, ulinzi wa marais unazidi kuwa bora. Hivyo aina ya ulinzi unayoiona hivi sasa siyo iliyokuwepo katika miaka ya nyuma. Ndiyo maana kulikuwa na marais wanaouawa au kuwekewa sumu au kufa katika namna za kushangaza. Katika historia ya Marekani kuna marais wengi sana waliofariki na kila mmoja kwa namna yake, lakini hii ya Zachary Taylor aliyekuwa rais wa 12 wa Marekani inashangaza kidogo na imekuwa kwenye mijadala mpaka hii leo. Inadaiwa kuwa siku ya tarehe 4 Julai mwaka 1850, Rais Zachary Taylor alihudhuria katika tamasha fulani ambalo lilifanyika katika moja ya viwanja vipya vilivyoko huko Washington DC, ambako serikali ilikuwa imepanga kutengeneza mnara wa kihistoria unaofahamika kama Washington Monument. Akiwa katika tamasha hilo, Rais Zachary Taylor anadaiwa kula matunda mengi sana aina ya sheri na maziwa ya mgando. Baada ya kumaliza, akarudi zake White House. Jioni hiyo hiyo, Rais Zachary Taylor alianza kuumwa na baada ya siku 4 akafariki dunia. Ilikuja kuwekwa wazi kuwa rais huyo aliyekaa madarakani kwa miezi 15 tu alifariki kutokana na kula matunda hayo mengi aliyoyachanganya na maziwa ya mgando, jambo lililosababisha uwepo wa asidi nyingi tumboni. Lakini pia kuna mijadala mbalimbali kuhusiana na sababu halisi ya kifo cha rais huyu. Wengine wanadai kuwa alikufa kwa kipindupindu na wengine wanadai aliwekewa sumu. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.